Taarifa kubwa ambayo inavuma sana hivi sasa nchini Tanzania ni taarifa ya klabu ya Simba kumpata kocha mpya ambaye ni kocha aliyepita timu ya Gaborone United ya pale Botswana. Huyu anaitwa Dimitar Pantev. Na mambo yamekuwa mengi sana kuzungumzwa na watu wengi wakizungumza kwamba inawezekana kocha huyu Simba walimchukua kwa sababu labda aliwasumbua, lakini inawezekana watu wanazungumza kwamba Simba walikurupuka kumchukua kocha huyu ambaye wako watu ambao wanaamini si mtu sahihi ndani ya klabu ya Simba, lakini ni mojawapo kati ya makocha ambao wana uzoefu kiasi kwenye soka la Afrika, japo sio soka la Tanzania, kwa sababu ukimzungumzia kocha huyu unakuja kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo alibadilisha kwenye ligi ya Botswana. Kwanza ni kati ya makocha ambao walitengeneza jina haraka sana pale nchini Botswana, kwa sababu walipita Orapa United ya pale pale Botswana, alafu baadaye ndo akapita Gaborone United. Kwa hiyo Gaborone walimchukua kocha huyu akiwa anatoka timu ya Orapa United ambayo pia ni ya hapo hapo Botswana. Kote kwa alifanya mambo mazuri ambapo alisaidia timu zote hizi mbili kujulikana zaidi, lakini ukiangalia Gaborone United ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Botswana msimu uliopita, kama ilivyo Tanzania ambapo bingwa alikuwa ni Young Africans. Kwa hiyo timu mpaka inafika kwenye michuano mikubwa kama hii, by the way, huwezi kuacha kumsifia kocha, lakini kuacha kuisifia squad yake nzima. Tukimtazama vizuri kocha huyu kwa undani, CV yake inaifaa klabu ya Simba, lakini je, formation yake inaifaa klabu ya Simba? Tofauti na kocha aliondoka Fadlu Davids ambaye alikuwa anacheza soka safi, lakini kuna muda shots on target kwenye timu ilikuwa ni shida sana. Jina lake kamili anaitwa Dimitar Nikolaev Pantev. Huyu ni raia wa Bulgaria, ana umri wa miaka 49 tu, bado ni kijana. Ukiangalia hata muonekano wake unakuonesha kwamba ni kijana ambaye anaenda kukutana na wachezaji ambao pia damu changa ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu usajili wa Simba safari hii umezingatia sana kwenye swala zima la umri. Sasa atakuja na kocha wake msaidizi kama ilivyokuwa kwa Fadlu ambaye aliondoka, ama imekuwa ni desturi ya makocha wengi sana wakubwa ulimwengu mzima, huwa wanapotambulishwa kwenye klabu fulani huwa wanaenda na makocha wasaidizi. Kwa hiyo huyu ataenda na kocha wake msaidizi ndani ya klabu ya Simba ambaye anaitwa Boyko Kamenov, ambaye ndio atakwenda kwa kocha msaidizi ambaye pia ni Bulgaria, ameungana na kocha huyu Dimitar Pantev. Ukiangalia aina ya mfumo ambao anaupenda sana ni 4-3-3, lakini watu wanaweza kujiuliza ni kocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika, ni kocha ambaye analijua vizuri soka la Afrika? Nitakwambia ndio, kwa sababu